Bana, bado tupo kwenye E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo. Story nyingine na muhusu Mzee Yussuf, mfalme wa muziki wa taarab, amezungumzia kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania ambazo zitafanyika Jumamosi ya wiki hii. Yeah. Anasema mtu kujitoa kwenye hizo tuzo anakuwa kama anachekesha tu, akimlenga Diamond Platnumz na kusema kwamba ni kama Charlie Chaplin, kitu ambacho ameamua kukifanya kwa sababu kuhususia tuzo zinazokufanya kuwa mkubwa ni kitu fulani cha kushangaza, you know man. So yeah, ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News kubwa kuliko like that, Mzee Yussuf.
Mi tuzo kwangu ni nafasi kubwa sana. Ni nafasi ambayo ya kutangaza mziki wangu. Ni nafasi pia ya kuonesha nguvu ya kazi yangu ilivyokuwa na ukubwa wa kazi yangu pia. Kwa hiyo kwangu mimi nafasi ya tuzo ni iko kubwa na ni heshima sana sana sana. Kwa hiyo kwa mtu anayekuwa anafikiria oh mimi si tuzo, ni kwamba ni kucheza na trending, kwamba nikisema tuzo mbaya, nikisema hivi utakuwa utazungumzwa, utahojiwa na mambo kama hayo. Mimi kwangu tuzo ni heshima, ni kila kitu katika muziki. Bila tuzo huna muziki. Yeah.
Bila tuzo hakuna mziki. Kuna wasanii ambao sasa hivi wamekuwa wanajitokeza hadharani kabisa na kutangaza kwamba, mfano mtu kama Diamond ameongea kwamba yeye binafsi hajisikii kuhusishwa kwenye tuzo kwa sababu ana tageti zake nyingine. Vitu kama hivi kwa wasanii, mfano kama Diamond msanii mkubwa akiwa anaongea kama hivi, haiwezi kuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kinawafanya wasanii ambao wapo kwenye industry waone kama sasa hizi tuzo brothers wakiwa wanakataa sisi zitakuwa zina umuhimu kwetu.
Ndio maana nimechukulia kwamba iwe Diamond, iwe Gold, iwe Salfa, atakayezungumza tuzo manake anazungumza na wasanii wengi, manake unawakataa wenzio, sio fair. Mimi nilisema ni uchale, kwa sababu kwa nafasi aliyokuwa nayo Diamond, unasema kwamba mimi sitaki tuzo, reason behind ni wala sio yenyewe, yani italeta maana. Kwa hiyo mimi naona kama akazungumza yeye, lakini hapa katikati nikamsikia kwamba amerekebisha maneno yake, amesema kwamba mimi nimeomba nisiwepo mwakani labda. Mimi nasimama katika msimamo wangu. Mtu yoyote atacheza na tuzo akacheza na sanaa, huyo atakuwa anafanya uchale. Usicheze na sanaa yoyote yule, sio Diamond, hata kama atatokea mwingine zaidi yake, maana katika nafasi kubwa yule yupo nafasi kubwa juu sana. Sasa kama kuna mwingine pia atasema tuzo, nitamuona Chale Chale tu, mchekeshaji, anatuchekesha tufurahi basi.
Kumbe Chale nimepata neno jipya kwamba Chale kumbe ni mchekeshaji.
Ni Charlie Chaplin. Kwa hiyo Chale sisi tunamuita Chale, mtu anayechekesha.
Ukiachana hiyo, kitu kingine ambacho ameshare na E-News kubwa kuliko, anasema kwamba matabaka yameanza kuonekana kwenye muziki, na hii ni baada ya kutokea ule mtiti ule wa wiki kama mbili zilizopita kuhusiana na msemaji wa shirikisho la muziki wa Bongo Flava, Steve Nyerere. So anasema kwamba wasanii wa Bongo Flava wanajiona kama wao ndo wana own huu muziki kuliko wasanii wengine wakiwemo wa bendi pamoja na taarab. So kama tabaka yameanza kutokea hivi, but kila mtu ameupigania muziki kufika pale ambapo anatakiwa kufika, sio Bongo Flava peke yake. Mzee Yussuf kwenye E-News.
Basi na miongoni mwa vitu ambavyo pia vilikuja kujitokeza pia uwepo wa Steve Nyerere, ilionekana ni wasanii tu wa Bongo Flava ndio wanaomkataa, lakini wasanii wa taarab, waigizaji, wasanii wa dance wote mlikuwa mmempitisha. Kwa kilichotokea sasa hivi Steve kajiuzuru. Kwa upande wenu ambao mlikuwa mmempitisha, msimamo wenu umekuwa ni aje kwa sasa hivi? Kwa sababu kama aliyokuwepo amejiuzuru, kwa upande wenu mlikuwa mnamtegemea, kwa sasa itakuwa ni aje ni aje?
Kwanza waliompitisha wote walimpitisha, hata wa Bongo Flava waliokuwepo kwenye kikao walimpitisha. Corruption iliyotokea na wao wenzao ndo wameanza uoga, sawa. Lakini kila mtu anayesema mziki tumeupambania, hakuna mziki ulikuwa hujapambaniwa, hakuna. Sawa. Hiyo tarabu ilikuwa inapigwa kwenye redio gani? Inapigwa wapi? Kulikuwa kuna kipindi cha tarabu? Hakukuwa. Tulipambana mpaka leo vimefika hivi. Kwa hiyo kila mtu anasema tumepambana, tumefanya, hakuna aliyekuwa hajapambana. Hii nchi mpaka tumefika hapa tumepambana wote. Kwa hiyo anayejiona manake sisi tumepambana muziki wowote, kila mtu kapambania kwa staili yake na kwa nguvu yake. Sawa. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa ni kwamba Nyerere kishatoka. Kama tutahitaji hiyo nafasi kama shirikisho, tunataka mtu tena. Mimi nasema hata kama tutataka mtu, hatutataka mtu yote wa upande wowote, awe wa taarabu, awe wa bongo flavor, awe wa dansi, awe wa gospel, awe sijui nani. Hatutaki wa aina hiyo, kwa sababu lazima atakuwa na interest zake. Tunataka shirikisho lisiwe na interest. Tunapata kauli kutoka kwa Bongo Flava inakuwa kauli ya shirikisho, kauli ya taarabu inakuwa kauli ya shirikisho, kauli ya gospel kauli ya shirikisho, kauli ya Chamudata chama cha dansi kauli ya shirikisho. Isiwe mtu kila msemaji aseme jambo analotaka yeye. Tulitaka watu ambao si wahusishi wa jambo fulani, yani asi-include pahali popote.
Hii haiwezi kuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kinaweza kusababisha labda mmomonyoko wa umoja kwenye hizi tasnia ambazo zilikuwa zinaonesha upande ambao ulikuwa unamkubali Steve na upande ambao ulikuwa unaonesha kutomkubali Steve. Haiwezi kuwa kwa sasa kitakachokuja kuendelea labda kitaleta labda mmomonyoko, yani umoja ukapotea sehemu hizi, kwa sababu hao walichokuwa wamekiwaza na walichokuwa kiwaza wamekuwa hapo tofauti kwa sasa.
Mimi naomba Mungu usitokee huo, lakini tayari umeshaletwa kwa sababu ya kejeli, maneno yao makali. Nyinyi kama taarabu mnataka basi mchukueni, sisi hatutaki. Nyinyi kama dansi kama hivi, yani zile yes no yes no za kuvimbiana tayari zipo. Mimi naomba kwa sababu mimi niko katika shirikisho na sipendi huo mmong'onyoko. Ikiwa kuvimbiana kutakuwa kutazidi, kila mtu atavimba upande wake, lakini si jambo zuri, si jambo zuri. Na mimi hata nawasihi wasanii wengine wote wa muziki mingine waliache hili jambo, wasilichukulie kama vile ni hasira na kisasi kwa sababu wamekasirika. Lisha kwisha, tuendelee kuungana. Sisi tunataka tuunganishe hivi vyama, tunataka tuunganishe. Na kama ningekuwa ni msanii nje ya hii shirikisho, yani ni wa kwanza, ningeanza kutoa, ningewaambia hakuna kufanya show zao, kwa sababu wanatuitaga tunakwenda na sisi tunawaita. Kwa hilo jambo litakuwa halipo. Sasa mimi binafsi sitaki itokezee hivyo, sitokezee hivyo, na kwa sababu tayari tushakuwa tunaonekana matabaka yapo. Tumefanya show ya Serengeti, Dodoma, tumeenda watarabu wawili tu, na walobakia wote ni muziki wa Bongo Flava. Dance wameenda kidogo tu, ameenda wachache, reggae kidogo, lakini ni muziki ya aina, lakini wengi 90% ni ya Bongo Flava. Hao Bongo Flava sisi ndio tulilofanya mpaka wamefika kuwa na mwenyekiti wao. Yaani kile chama mpaka kiwe na mwenyekiti, mpaka kinakuwa na mwenyekiti ni sisi viongozi wa shirikisho. Fanyeni, fanyeni jamani, fanyeni, fanyeni bwana. Jitahidini, jitahidini. Vyote tumehangaika. Bongo Flava wamefanya mkutano juzi tu wamemaliza. Hata miezi mitatu haijafika. Tumepambana, wamefanya wa kwanza, wamegombana. Wamejiuzulu watu, tukafanya tena. Wamefanikiwa. Mike T ndo mwenyekiti wao wa chama cha Bongo Flava. Lakini mimi nilikuwa najua pale mwenyekiti ingekuwa kama huyo wa kazi, au mfano Diamond, au mfano ingekuwa Nay wa Mitego, watu wale wazito wazito wale kidogo wakubwa, Harmonize, Alikiba, yani wenge kwa icon yao imesimama. Kama mimi kwenye taarab ni mimi mwenyekiti wa chama cha taarab. Kwa hiyo kidogo kuna afadhali. Na wengine wa chama vingine wale wakubwa wa sehemu zao wanatakiwa waendeshe vile vyama vyao. Lakini bado ilikuwa haikuwezekana. Sasa wao wanaona watu sio bora, na sisi tumepambana kukifanya kile chama kiwe bora, bado tutapambana. Haya mambo, huu mpasuko kwanza lazima uwekwe sawa. Lazima uwekwe sawa. Kama viongozi tunatakiwa tukae chini tuweke mambo sawa.